Hapa basi naendelea kupata mazungumzo, namuona pia baadhi ya waheshimiwa wako hapa. Naona zoezi la picha pia linaendelea. Zoezi la picha pia linaendelea. Namuona Mheshimiwa Aida Khenani akiwa hapa pembeni yangu. Naomba nimsalimie, lakini pia yuko na mbunge wa Geita mjini pia, wako wote pamoja kupitia Global TV. Basi tutazungumza na mheshimiwa, naomba tutazame upande huku ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Mheshimiwa Khenani, habari za asubuhi?
Salama.
Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, ataenda bungeni haendi, ataenda bungeni haendi. Hatimaye mimi nimekuona. Kwanza umeshamaliza zoezi la kiapo.
Yeah, nimemaliza.
Okay. Unawaahidi nini sasa Nkasi?
Wanankansi ninawashukuru kwa imani walioniamini. Niwaambie kwamba na mimi imani nitailinda. Habari ya kwamba walifikiri, waliokuwa wanajua kwamba wamemaliza kazi, kinachofuata ni nini, Wanankansi wenyewe. Baada ya kumaliza kunipa hiyo imani, wanategemea baada ya kuapishwa sasa. Na mimi niwaambie, nimeapa jana na niko tayari kuwatumikia. Faraja yangu ni Wanankansi walioniheshimisha.
Okay. Kuna watu wanauliza maswali kwamba what if ikitokea kwamba chama chako kimesema bwana hakitambui wanachama wako, pengine hilo limekaaje? Umejiandaa kwa namna yote kwa hilo?
Siwezi kuwa mpiga ramli kwa sababu Chadema ni taasisi. Chadema ni chama kikubwa sana. Kiliniteua mimi, kikarudisha mamlaka kwa wananchi. Wananchi wakafanya yale waliotakiwa kufanya. Kwa hiyo naamini kabisa chama changu hakikurudisha jina ili nikashiriki. Kilirudisha jina ili nikashinde. Nimeshinda, nikatangazwa. Kinachofuata sasa ni kuwatumikia wananchi na kuendelea kutumikia chama changu kwa utaratibu ambao umepangwa.
Mheshimiwa Khenani, sisi tukutakia asubuhi njema na kazi njema pia.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, basi ninaye Mheshimiwa Kanyasu hapa, mbunge wa Geita mjini. Mheshimiwa, habari za asubuhi?
Nzuri sana.
Kwanza hongera sana na ushindi.
Na asante sana, asante sana.
Geita ilionekana kama ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Pengine mchakato mzima mpaka umetokea na matokeo haya, wewe umeweza kuibuka mshindi. Pengine tupatie japo kwa uchache mambo yalikuwaje?
Yaani mimi ninavyojua ushindani wa Geita ulikuwa kwenye kura za maoni za CCM. Lakini upinzani ilikuwa mbwembwe tu. Kwa sababu unajua watu wengi kwenye mikutano ya hadhara huwa wanaandaliwa. Wengine kuja kuangalia vichekesho, wengine kuja kuangalia unavyoropoka ropoka, mbwembwe, lakini kwa maana ya ushindani wa kutafuta kura Geita mjini, wala sikuwa na ushindani kwenye kura za watu wote, kwa sababu nilikuwa najua yule mgombea hana uwezo. Lakini kwa maana ya ushindani wa ukweli ulikuwa ndani ya chama changu, kwa sababu ndani ya chama changu sisi wote tulikuwa na sifa za kuwa wabunge. Kwa hiyo hiyo ndio kwa shida ya.
Kuna watu ambao walitafsiri siku ile wakati Mheshimiwa Rais yuko pale akakwambia Mheshimiwa Kanyasu waombe radhi wananchi. Kila mtu akaja na tafsiri yake. Nini ilikuwa likimaanisha lile?
Kwanza rais hakusema niombe radhi kwa sababu nilikuwa na makosa. Nafikiri watu hawakuelewa. Rais aliponiombea kura alisema nampenda, huyu ni mchapakazi, mpeni kura nifanye naye kazi, na akasema Kanyasu nenda kaombe kura pale, na kama una jambo lolote unadhani umewakosea wananchi waombe radhi, kama una jambo lolote, ndio alichosema. Kwa mimi sikuwa na jambo ambalo nimewakosea, lakini kumbukumbu yangu nilikuwa na kumbukumbu moja kwamba nilipoteuliwa kuwa naibu waziri nilikuwa napata simu nyingi sana za kunitaka mimi. Hawataki huduma, huduma wanapata, lakini wanataka mimi niwepo. Kwa hiyo nikienda siku mbili nikisafiri, wanaona bora nikae mwezi mzima niko nao. Kwa hiyo nasema kuna watu maybe wamenitafuta nilipokuwa naibu waziri hawakunipata, lakini walikuwa na shida ambazo nilishazimaliza, na waomba radhi, nitakuwa nao kuanzia tarehe 28. Haikuwa na maana ya kwamba nimewakosea, na ndivyo picha iliyokuwepo. Na nilipoanza kuwaelezea walielewa, wala hawakuwa na hiyo kitu. Na katika wabunge pale mjini ambao wamepoteza muda mwingi sana ni mimi. Ukiuliza, nilikuwa nazungumza nao sana, nashiriki nao karibu kila kitu. Ndio maana tumeenda kwenye kampeni, mambo yakawa safi.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, sisi tukutakia asubuhi njema.
Pamoja sana, nyinyi ni TV ya nyumbani, kwa hiyo tuko pamoja daima, na mkurugenzi tunaye humu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.